Ramadan. Kutana na Alwiy Muhanna katika mazuri ya Ramadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala awqati Ramadan ala ghayrihi min al-azman wa anzala fihi al-Qur'ana hudan wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi isipokuwa ni kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia fursa hii ili tupate kuchuma mengi mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni ayyama ma'dudat, ni masiku machache sana ambayo ni yenye kuhesabika. Ni namna gani tunaweza kuyatumia masiku haya katika kufikia lengo na kuchuma mazuri sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka mengi mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate kuyachuma mazuri, ili tupate kujitengenezea thawabu nyingi na malipo mengi mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo katika kipindi chetu hiki cha Mahasin Ramadhani tutaendelea kuangalia yale mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hasatan tunautumia vipi muda huu ama masiku haya Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunayatumia vipi masiku haya na muda huu kufukuzana nao katika kufanya matendo yaliyokuwa mema yatakayotutengenezea akhira yetu, yatakayotupa malipo yaliyokuwa makubwa sana mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia mbali kutekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, hakika masiku haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na nyakati zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazifanya kuwa bora zaidi kulikoni nyakati nyingine katika zama zingine. Tunazitumia vipi nyakati hizi kuhakikisha kwamba tunafikia lengo na tunavuna mazuri kutoka kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari nambari ya 6412, An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wameghafilika nazo wengi katika watu. Neema hizi ambazo ni neema kubwa sana. Ni neema gani? As-sihhatu wal faragh. Neema zenyewe ni afya njema, lakini neema ya muda, wakati ukawa una wakati, ukawa na afya yako njema, afya ambayo wanazuoni watuambia fal afiyatu miftahu naim. Baada ya neema kubwa ya Uislamu, afya ndio ufunguo wa neema nyingine. Leo hii ukiwa na afya njema utaweza kutoka kwenda kuidiriki swala kwa jamaa ndani ya msikiti, lakini pia ukiwa na afya njema utaweza kutoka kwenda kuitafuta salatul jumaa. Ukiwa hauna afya hautoweza kutoka, hautoweza kwenda kudiriki kupata neema nyingine kama hizo. Kwa hiyo utagundua ya kwamba afya ni ufunguo wa neema nyingine, lakini wababu tayyibat, afya ndio mlango wa mambo mazuri. Ukiwa na afya njema, basi unaweza kufanya mambo mazuri ambayo yatakupa faida mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo ungelikuwa hauna afya basi usingeliweza kuyafanya mambo hayo. Wakanzu suada, afya njema ndiyo hazina ya watu wenye furaha. Kila unayemuona ana furaha basi utakuta na afya yake njema. Yule ambaye hana afya njema, ana maradhi yanamsumbua, anaugulia, yuko kitandani, hana furaha kwa sababu tu amekosa afya njema. Lakini watuambia wal khairu biduniha qalilun walau kathra, na kheri yoyote pasina afya, ukiwa na kheri pasina afya, hiyo kheri yenyewe utaiona ni ndogo hata kama ni nyingi.
Na hata kama uwe na cheo cha aina gani, kikubwa cha aina gani, lakini ukiwa hauna afya njema, una maradhi, unasumbuliwa, kile cheo utakiona ni kidogo. Kwa hiyo utaona afya njema ni neema kubwa sana aliyokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo leo baadhi yetu tuko na afya njema, lakini baadhi yetu pia tuko na muda, wakati wa kuturuhusu kuweza kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kuweza kufanya mazuri ambayo yatatupatisha faida na malipo makubwa kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hizi mbili, ndugu yangu katika imani, unazitumia vipi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuhakikisha unavuna mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka ndani yake? Unafanya matendo yaliyokuwa mazuri ambayo yatakupatisha faida kubwa mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lilasafi shadidi, ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao wanaitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakawa ni wavivu katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri katika mazuri Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utasikia mtu lilasafi shadidi kafunga, alafu baadaye anakwambia wacha aende katika maskani fulani, kijiwe fulani, akapoteze poteze muda, angalau ule muda wa iftari ukaribie. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kupoteza muda. Funga hii tunayoitekeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ambayo inatutaka tutumie muda na yale mazuri mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuutumie muda, tufukuzane katika kushindana kufanya yale ambayo ni mema. Ndio mwanazuoni Hasanul Basri asema, inna Allaha ja'ala as-sawma midmaran li'ibadihi, hakika Mwenyezi Mungu ameijalia hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama kiwanja cha watu kushindania kwa waja wake, liyastabiqu ila ta'atihi, ili watu wapate kushindana katika kumtii Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwa maneno haya ya Hasanul Basri anatufundisha kwamba Ramadhani tukiwa tunaitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ni mwezi wa kufukuzana kufanya matendo yaliyokuwa mema, sio mwezi wa kupoteza muda ili mradi muda ule wa iftari ukaribie. La hasha. Ndugu zangu katika imani, kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano, kusoma Qur'ani. Muda huo unaokwenda kuupoteza, ewe ndugu yangu katika imani, ukiutumia muda huu katika kusoma Qur'ani, Qur'ani ambayo ina fadhila nyingi, ina mengi mazuri, utayapata thawabu nyingi kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani ukahitimisha msahafu mzima, basi kuna thawabu nyingi sana. Qur'ani ambayo Imamu al-Baqiri asema katika moja maneno yake, likulli shay'in rabi'u, kila kitu kina chimbuko lake. Wa rabi'ul Qur'an shahr Ramadhan, lakini chimbuko la Qur'ani ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndipo ilipozalika Qur'ani, ndipo ilipoteremshwa Qur'ani, kama Allahu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo fadhila zake ni nyingi, ni uzuri ulioje. Ukaisoma Qur'ani ukahitimisha Qur'ani mara kadhaa au mara moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakika ni jambo litalokupa faida nyingi sana mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ni jambo litalokupa thawabu nyingi mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unaitumiaje neema hii ya afya njema na neema ya muda aliyokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Kana Abu Huraira wa ashabuhu, Abu Huraira alikuwa na watu wake, idha swamu, wanapokuwa wamefunga, qaadu fil masjidi, walikuwa wakikaa msikitini wakileta adhkari, walikuwa wakikaa msikitini wakisoma Qur'ani, wakifanya yaliyo mazuri ndani ya msikiti. Walipokuwa wakiulizwa kwa nini wanafungamana na msikiti, qalu, walikuwa wakisema nutahiru siyamana, tunazitaharisha funga zetu. Funga tunatakana tuzitaharishe, funga tunatakikana tuzitaharishe, ziwe ni zenye kung'ara, ziwe ni zenye kuwa safi funga zetu, ili Allahu Subhanahu wa Ta'ala tupatie malipo yaliyokuwa kamili. Tunazitaharisha vipi funga zetu? Tunazitaharisha kwa mazuri, Tunazisindikiza funga zetu kwa mazuri, tusome Qur'ani, tuzidishe kuswali swala za sunna ambazo fadhila zake ni nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kana kwamba umeswali swala ya faradhi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni katika mazuri aliyotuwekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kuvuna mengi mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna salatu tarawehi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo haipatikani katika miezi mingine. Wakati wako, fursa yako, afya yako unaitumia vipi katika kutekeleza ama kuikimbilia swala hii ya tarawih? Insha Allah, kwa leo sina la ziada katika kipindi chetu hiki Mahasinu Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie visimamo vyetu, atutakabalie swala zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutumia vizuri nyakati zetu katika kuyachuma yale mazuri aliyotuandalia Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
الباقون ألسنا نحن المصطفون؟
Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
فكان.